Fumbua.
Hey!
Nini? Vipi?
Tuko wapi hapa? Hey! Hey, mama, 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 mama. Tumefikaje?
Sasa unashangaa nini mpenzi wangu? Si nimekubeba?
Ah, we. Hey. Mara hii tuko nyumbani.
Eh, nimekubeba.
Ah. Umenibeba kweli?
Ndio.
Fumba fumbua. Pa, pa, umenibeba. Kama mwana wa kifaranga kamchukua. Tumekuja kutua hapa.
Wengine hawasemagi surprise.
Ah, ungeniambia basi tungefanya tule mchezo wa tiali bado ule. Tiali bado. Tiali bado ningejua hapa sasa ndo tunakaribia kufika nyumbani. Hapa sasa tumefika nyumbani. Hebu shika kwanza mapigo yangu ya mpira yanapokwenda moyo. Maana umenipa pressure.
Presha ya nini wakati nimekubeba?
Ah, sema. Ah, mimi nimechoka bwana. Nimechoka, nataka kupumzika.
Haya.
Ah, bana tibu. Hapo hata mlango ukufunga.
Rafiki yangu, kuna kitu kinaniumiza sana ujue.
Kitu gani Komao?
Huyu Mbolimboli. Mbolimboli anatembea na mpenzi wangu Wandema.
Huyu Mbolimboli unamjua mimi huyu?
Huyu huyu. Ila nilichofuata kwako ni ushauri. Jinsi ya kuwatenganisha Wandema na Mbolimboli. Tunafanyaje ili tuwatenganishe?
Sasa nikwambie kitu Mau, hilo ni swala dogo sana.
Kivipi?
Kivipi? Mbolimboli mamake ni mshirikina, ndio maana anajitapa yule sana. Ndio maana anatumia nguvu za kishirikina ili ampate Wandema.
Sasa Ochu. Sawa, anatumia nguvu. Ila Wandema sana ananipenda mimi, kuna mapenzi gani ya kufusiana? Wewe sasa kijini somejaa kibao hapa Ochu. Kwani asitafute mpenzi wake Mbolimboli mpaka mng'ang'anie Wandema? Wandema ana nini?
Afu ngwambie kitu Mau.
Ndio.
Wandema anakupenda sana. Yule Mbolimboli anadanganywa tu pale. Wewe ndio unapendwa.
Kweli?
Ndio.
Sasa sawa. Ananipenda Wandema.
Ndio.
Sasa yule wanachofanya amng'ang'anie kitu gani? Si achane naye.
Ila Mau, tutampataje Mbolimboli?
Kuhusu kumpata Mbolimboli, hilo ni jambo dogo kabisa. Kila siku naenda kwa Mungu, lazima sisi na Mbolimboli tukutane, tudundane. Kila tunapokutana sisi kudundana. Kuto tunapokutana sisi tunapigana. Mbona anapatikana tu kirahisi?
Anapatikana?
Anapatikana kabisa, sababu kuto tunapigana sisi tunapokutana.
Basi sawa, kama anapatikana Mbolimboli.
Mbolimboli tunapata muda wote, saa wote. Ni wewe tu.
Siku yoyote twende.
Sawa.
Sawa.
Huyu Mbolimboli jamani, wanawake wamejaa kibao hapo mpaka aini kwa Wandema wangu. Wanawake sio wingi tu. Tunapokutana tutadundana, kila tunapokutana tutadundana. Hilo mwanangu, toa shaka. Yaani muda wote saa yote kutana tuwapigana kama nini huko mitaani. Yaani hakuna siku tusopigana sisi. Kuhusu kumpata, tutampata. Wewe niambie lini upo tayari?
Siku yoyote tu.
Siku yoyote.
Ndio.
Basi hiyo kazi kwako.
Hapo.
Nisaidie kwa hiyo.
Haya.
Yaani huyu Mbolimboli huyu
anakuumiza kichwa sana.
Yaani Wandema jamaa tena sio hapo kibao mpaka Wandema. Yeye atafute naye anampenda. Mapenzi gani ya kibabe kuzalimishana? Wandema kashanipenda mimi mwenyewe tumeriki, lakini yeye da.
Sasa angalia usikate hapo. Kwanza zingine ndio zinaotaota humu. Wekeke mchanga zote.
Ila mama, hii miti bwana bado tuihamishie tu shambani.
Kwa nini?
Maana huku mama, ili swala la mimi kushuka bondeni kila siku kumwagia maji huku juu mama, hii miti sasa hivi inakauka. At least kidogo tukiweka kule shambani pale tupo jirani na kile kijimto pale, na kwa rahisi bora mimi kwenda pale asubuhi namwagia, jioni tena namwagia. Lakini hapa mama, hii miche itaharibika hii. Mimi nakwambia kweli.
Sasa mwanangu, si mboga tu ya nyumbani. Hata kila kitu tena shambani. Kila kitu tupate shambani hivi kweli lakini.
Hata angalia matundu mangapi mtele ishaharibika. Tubakia na miche hapa hata 10 haifiki. Kesho na kesho kutwa unaikuta mitatu hiyo. Hasa hapo unakuwa unakula mboga sababu tukapande shambani huko. Kidogo kidogo hali zake na unyevu unyevu.
Hebu kwanza yaache kwanza hizo, hiyo acha hizo mboga kwanza. Njoo kwanza mwanangu, maana kitu kinaniumiza roho hatari. Maana usiku silali wala nini, ugali wenyewe haupiti, unapita hivi kwa kwasu kwasu. Sielewi.
Eh mama.
Mwanangu bwana, mimi kwa jambo linatatiza. Mwanangu umri unakwenda. Sipati mkwe. Kwa nini? Nataka mkwe hapa mwanangu. Na mimi nataka niitwe bibi. Mwenyewe mwanangu. Kazi ya kila siku unatoa vitu kwa watu. Juzi kaoa kule Abdalla. Sijui lini kaoa kule Salimu.
Mara Juma kaoa. Akaleta vitu kwa wenzangu. Mahindi mama napeleka mtama mama. Mimi dagaa nakuisha mwanangu. Maharage mama nakuisha mama kwenda kuchangia wenzangu. Na mimi nachangia kijiji cha Mdaula. Mwanangu na vitu vyangu vinavyoisha ndani ya nyumba. Sipati mkwe mimi kuja kunisalimia. Dada mimi shikamo. Au mama mkwe shikamo. Mama mkwe maji haya hapa. Hata mmoja. Umri unakwenda mwanangu, lini nitampata mkwe? Mimi nataka mjukuu hapa. Na mimi nilinge kijijini hapa kijiji cha Mdaula nilinge mwanangu.
Lakini mama, mbona mapema hivyo sasa?
Mapema? Una miaka 22 themanini mwanangu. Miaka 22, wewe mdogo mwanangu kweli? Hebu fanya mambo na wewe mambo mwanangu bwana, wewe vipi? Au mwanangu wewe mgonjwa? Wewe mwanangu kama ni mbovu mwanangu niambie usinifiche. Mimi mwanangu nikutibie.
Mi mzima tu mama.
Tibia mwanangu. Maana kwa visiwa tushaanza kuongea. Oh, mtoto wa Jamila, jongo hapandi mtungi. Mtoto wa Jamila anakangia mahindi kwenye chungu. Mimi naumia kama ni mzazi. Kwa nini mwanangu anaambiwa hivi jamani? Ndio nikaona mwanangu nikuweke chini hapo kwanza uniambie vizuri. Mzima au wewe mgonjwa?
Lakini mama, tunaongeje mambo mama itakuwa niulize wajomba.
Huna mjomba. Mjomba wako amekufa na ugonjwa kizunguzungu hapa. Mjomba gani anakuuliza wewe? Mimi na wewe tu hapa tulipo. Kwa nini sikwambie? Mimi bibi yako, mimi mama yako. Nakutakia mwanangu wewe usiharibikiwe, kwani nikufiche? Kutoka ndio sina mwingine nilozaa. Kama mbovu mwanangu niambie niweke wazi. Umeelewa? Mimi nikutibie. Nataka mkwe hapa, nataka mjukuu hapa. Kina Salimu, kina nani wote wanawake zao sasa hivi wana vitumbo ndi. Mimi hata mkwe mwenye kitumbo sina, nideke. Nilinge, nijishaue nikipita mama we, nina mkwe nyumbani mama, na mjukuu nyumbani. Lakini siiti mjukuu mimi wala sina nini.
Mbona mama mi mbona mchumba ni naye?
Ndio mleta shughuli mwenzangu. Ngozi ya marehemu ingia mwanangu. Mimi tena nyuma nali. Yuko wapi? Niletee basi mwenzio niishi kwa amani. Sisi cha muda ule, cha muda ule. Umbea moto. Wow. Jamila ana mtoto wake yule. Mtoto wake jongo hapandi mtungi.
Kama sasa mimi ndo nilikuwa nafikiria, nilikuwa nahisi kama wakati bado mama, nilikuwa nafikiria labda wakati bado wa kukuambia ko, nilikuwa nataka tu siku siku tu zikiendaenda tu ndo nikwambie mama.
Mimi nakungoja kesho. Niletee mkwe hapa. Nataka niitwe bibi jamani. Hey!
Mama usijali mama.
Amue kwanza.
Basi mama, mimi nikutoe hofu mama. Nipe siku hii. Mimi nitamleta mkwe wako. Hizi mbili. Siku mbili mama, mimi nakuletea mkwe wako hapa hapa.
Leo na kesho umlete hapa.
Ndio. Ndio.
Bwana usiwache kutafutia mke. Makondo mengi.
Hapa.
Usipomletea mke unayempenda mwenyewe hapa, mimi nitakukodesha makondo mengi kule. Yupo mwanamke mzuri tu anaitwa Sabrina. Nakuletea hapa, nataka mkwe mimi hapa. Tu hapa mda mimi na mkwe. Na mkwe. Sawa?
Ndio, sawa.
Sawa mwanangu.
Sasa mama, vipi kuhusu maji?
Wewe maji hapa nimekuachia na msolo hapo. Chukua ndoo zako mbili.
Mama, hicho mimi ndo ninachokataza.
Tena ukimwagilie, ngoja mimi nikapike ugali.
Shika. Mama, umesonda ugali?
Nenda pika ugali na chunga hapo.
Mama, niwacha niingie shambani mara moja.
Sawa mwanangu, unaweza kaa chini kidogo na mazungumzo na wewe.
Nikakuwa tu bondeni kule.
Ndio. Mambo mengine yaendelee.
Yaani, uka huko. Mama.
Mwanangu, hii nimekustopisha hapa kwenda kazi shambani huko. Na mazungumzo mawili matatu. Naomba unisikize kwa makini tu na unielewe.
Ndio.
Mwanangu, mimi na wewe tuko wawili tu hapa. Wewe ndio mtoto pekee hapa nyumbani.
Ndio.
Una mdogo wako wala yoyote hata nyongeza sina. Maana hapo ndio mmisi wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Ndio.
Wewe ndio baba, mimi ndio mama. Mimi tena mama, wewe ndio mtoto. Wewe ndio kidume mundani. Kila kitu mundani ndio wewe hapo. Sasa ukizembea kidogo tu mwanangu tu, basi usharibikiwa. Matapeli wako wengi mwanangu. Kuwa makini na mashamba kule bondeni. Maana mtu mpakake uko hapa atakaongeze huku, achue kwa mwenzie. Huo utata. Wakati huku eneo hili sio la kwake, lake limeishia hapa. Kwa mwanangu hapo paangalie sana. Basi tukaumizana hapo tukafishana kwa mwenyekiti. Maana unajua mamako mimi nilivyo. Mimi sibahatishi. Mimi sibahatishi na kutia ngumi kweli, nimeenda sebuleni kule chali. Mamako nitakwenda ofisini.
Labda mimi nikutoe hofu tu mama. Sema mimi ni baba katika hii nyumba na mimi ndio mtoto wa pekee na mimi ndio mlinzi na msimamizi wa kila kitu hapa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Tambua tu kwamba mama, mimi sipo tayari kuona wewe unahuzunika. Mimi sipo tayari kuona wewe jambo lolote lile baya mimi linakunyemelea au kukusogelea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikuahidi mama, mimi kuhusu yale mashamba mama, mimi nipo tayari kabisa kumwaga damu yangu ili mradi yale mashamba kese salama. Kwa wale ambao wanajifanya wao ni vishokonoko kuja kuingia kwenye mipaka yetu sisi na kutaka kuchukua maeneo, mama, mimi nitamfanya mtu kitu kibaya afu mwenyewe hata kuja kuamini, kwa sababu ile mimi ndio hazina yangu. Mimi nipo tayari kumwaga damu kwa ajili ya ile mipaka ile.
Sawa sawa mwanangu.
Mimi nikiona mtu analeta habari zake za kipuzi puzi mle, mama, mimi panga mama, panga anaweza kaenda akatibiwa.
Unampa panga. Unampa panga unamfukia kwa shambani.
Mimi namzika mzima mzima mtu pale.
Unamfukia. Nia. Usifanye ujinga kabisa wote kwa sababu hiyo ndio ulisi wako wewe mwanangu. Matapeli wako wengi siku hizi. Umenielewa mwanangu?
Niachie mimi lo mama, hilo limeisha. Mimi nalinda yale mashamba.
Basi haina shida mwanangu. Nenda kazi njema. Basi niletee maembe.
Mimi nikuletee maembe sasa.
Maembe yaliyokomaa. Maana maembe ninayekula mwenzangu mpaka meno yote yanajaa uzinza.
Wenyewe si mnakoga maembe yale maadili. Sasa ule mti wa bondeni ule. Dodo ule mwembe wetu wa bondeni kule chini ule, maembe yake matamu hatari sasa hizi.
Ndio.
Tofauti hata mwaka jana, sijui hayo sijui alimwagia chumvi.
Basi lete miogo tuamkie kesho hapa hospitali.
Haya mama.
Haya. Wakulima. Kazi inaendelea. Mtoto mmoja tia ujinga tena sometimes unaweza kuikung'ute tu unywe supu. Ndio hapo tena muda mwingine anakia anakwenda shamba. Haya, muangalie.
Boli boli. Boli boli. Boli boli. Boli. Huyu ndo Boli Boli mwenyewe.
Ndio mboli mboli.
Hivi Boli Boli, utatugea lini wandema yetu? Tunamtaka wandema yetu.
Unamtaka Wandema? Labda ngoja nikuulize kitu kimoja mao. Hapo umeniona nipo na Wandema au nipo na kuni? Kuni.
Hizo dharau mwanangu. Sisi hapa tunachomtaka wandema wetu. Hatuna chengine tunachokitaka.
Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini kabisa mao. Nyie mngelikuwa vidume, nyie washoka, mngelikuwa mnajiamini, tena mnajiamini sana. Nyie msingekuja na hivyo vigogo vyenu, na hayo mapanga yenu na hayo marungu yenu. Na mimi labda niambieni kitu kingine ambacho nyie hamkijui. Mimi na Wandema tunapendana, tena tunapendana sana na hakuna mtu wa kututenganisha.
Wewe ambaye sikiza Mboli Mboli. Usijifanye watu panisha sauti sana mwanangu, wewe kidume sana. Sisi mwanangu hatukuogopi. Ila leo hapa hatujaja kishari wala nini. Tumekufikishia tu ujumbe. Achana na wandema yetu. Na tumhitaji wandema yetu. Bila hivyo siku nyingine tutakuja kukupoteza tu. Hata kumng'ang'ania binti ambaye hakupendi wewe vipi mwanangu? Kwani wanawake sio wamejaa kijijini hapa? Mpaka wandema. Wandema ni mpenzi wangu mimi, hata kumshobokea mwanangu.
Sasa nakuambia kitu kimoja mao. Mao leo tena nisikilize na unielewe. Tena nisikilize kwa makini, mimi sio kwamba naogopa. Sasa mimi na Wandema hatuwezi kuachana. Nenda kazunguke, nenda barabarani kule kote kule, chukua malori yale unaona yanapita pita basement yale manondo yale, ukiona haitoshi yale malori, jaza kila lori moja, jaza watu 10,000 10,000. Toka hapo nenda chukua nusu nzima ya Tanzania hii, chukue, nenda zako wapi huko bungeni, chukua wabunge, marais, madiwani, wenye vitu wa mitaa, wenye vitu wa vitongoji, wajumbe wa nyumba kumi, wote nenda hata shuleni, kodi shule nzima, chukua mpaka walimu, njoo uwalete hapa.
Mimi Wandema hawezi kuniachanisha nao. Mimi na Wandema tupo kitu hiki kimoja, la sivyo mtachagua moja nyinyi hapo. Mniue mimi au muue Wandema. Hapo ndipo mtakapotutenganisha, lakini sio hivyo mnavyofikiria nyie. Nyie kenge nini? Hata Wandema.
Ufe wewe ili sisi tubaki na Wandema kwa amani. Asema. Boli boli tuli.
Wewe tulieni kwanza.
Oa, oa.
Panga wewe.
Tulieni kwanza. Kwani nyie mmekuja kwa ugomvi au kwa shari?
Sisi hatujaja hapa kwa shari, hatuja kwa ugomvi. Tumekuja kukwambia achana na Wandema.
Tufe yote ndio mtampata Wandema.
Ufe wewe. Au ufe wewe.
Wewe utachana ndio Wandema wachana naye.
Oya. Oya, msiniletee ushubwada, sawa?
Wasemaje Mbolimboli?
Msinizingue.
Nitatoa shingo ile. Waliona ile.
Oa, ocho, ocho, ocho.
Polisi itawahusu, shauri yenu.
Utamchelesha nini mwanangu?
Mcheleweshe nini?
Sisi hapa tumekuja kustaarabu lakini wewe mbali mbali, mbali mbali.
Nitakutia za mabega wewe.
Hamna lolote nyinyi, sote chochote.
Sisi hatuna lolote.
Mnajifanyia vidume, mnakuja na silaha.
Sikia, sikia mwanangu Ocho. Leo tumwache, ila siku nyingine hautambua sisi kina nani.
Ndio.
Utatueleza wewe. Jinga nini? Ebo. Kuleta leta hapa.
Hey! Ah. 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 Unazidi kunitia hasira. Mimi nakutafuta na kutafuta fulanguka. Nakutafuta fulanguka unanicheza. Mimi nikikutana na wewe. Oh. Hey. Ah, ningevunjika. Yaani ningevunjika huu mkono uliovunjika ningetumia kukupigia. Kunitia sasa. Wala. Naomba nikupate. Nimekuona. Sasa utachagua hili moja. Nikukaange au nikuchemshe? Nikutafune au nikumeze?
Kwa nini?
Ah, kwa nini eh? Unajifanya hujui? Wewe umeenda kumwambia nini mpenzi wangu Ndema?
Ah. Alichokwambia Ndema ndio hicho nilichomwambia. Kwani vipi?
Mau. Mau, naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Umeenda kumwambia kila kitu kuhusu mimi. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Unanijua vizuri mimi wewe. Tena sikiliza Mau, habari yako. Habari yako ya kunyanyua mbaliga zako kwenda kunichezea mpenzi wangu mimi sitaki. Mau, achana na mpenzi wangu.
Kumbe Ndema akakwambia eh. Kwa wewe na Ndema, mimi nikitoka huku ndo naenda kumwambia Ndema, ndio maana nakwambia na unakuja kuniambia mimi. Sasa nakwambia hivi, hapo na bado nitazidi kuharibu mpaka ukae mbali na Ndema.
Mimi
Mimi ndio nimemwambia Ndema.
wewe bwege nini?
Na ndio maana nikakwambia kaa mbali na Ndema. Ndema namjua mimi, tumetoka mbali.
Hivi unafikiri mimi nakuogopa eh?
Hivi unajua kama Ndema mchawi?
Nini?
Unajua kama Ndema mchawi?
Aha. Kwa hiyo sasa kwa hiyo Mau unanitafuta, si ndio? Mau, achana na mpenzi wangu.
Sio tafuta kivipi sasa? Macho yako.
Achana na mpenzi wangu.
Kwambia kaa naye mbali. Siku nyingi tangu kutaka kunielewa.
Aha, sasa hapo ndipo ninapopata jibu sasa hapo kwamba kumbe baada ya kunichalazia mimi ukaona haitoshi. Umeona haitoshi. Umeamua sasa uanze kumchalazia mpenzi wangu. Kwa lengo lako wewe ni kutugombanisha, si ndio?
Ndio maana yake.
Lengo lako wewe ni kutugombanisha.
Na hapo bado. Yaani hapo
Hivi unafikiri nakuogopa? Unafikiri nakuogopa? Nani mchawi? Una deki zako.
Vipi
Una deki zako. Ugopa. Nini wewe? Muone ndio maana wale wamekutoa kule.
yule mchawi jamaa. Wewe vipi bwana?
Kama mchawi mijini.
Yule mchawi kare mbali.
Pumbavu. Na bahati yako sijatembea na mbwa wangu.
Nenda huko.
Wewe mjinga kukamatishia mbwa wangu, wewe mbwa koko. Ataniua mtu. Siku simwachi. Simwachi. Yaani mtoto anaongea maneno machafu. Mimi ama zangu mimi nimepika. Nimepika. Wewe! Mfanye mjanja.
Mahaba za kwako.
Sasa hapa.
Salama kwema.
Kwema mama. Mimi kichonileta hapa kuhusiana na mwanao Mbolimboli.
Mbolimboli?
Ndiyo mama.
Kafanyaje tena?
Mbolimboli anatembea na mpenzi wangu Ndema. Naomba ukae naye umwambie aachane na Ndema.
Mbona binti anawachanganya?
Changanya.
Ndio.
Mama, mimi ninachokuomba, kaa na mwanao Mbolimboli. Mwambie akae mbali na Ndema. Ndema ni mpenzi wangu mimi. Nampenda sana Ndema. Kwa hiyo ninapomwona yupo na Mbolimboli naumia sana mamangu.
Kwanza nilivyokuwa simpendi mwanangu. Huyo simpendi Ndema.
Umpendi kwa nini umpendi?
Maana mimi nilikuwa natafuta jamani, mpenzi wake atakuja. Lakini nashukuru Mungu kumbe wewe ndio mpenzi wake.
Mimi ndo mpenzi wake Ndema.
Mwanangu usijali. Kwa hilo. Hey, mbona mbuzi kafia kwa muuza supu? Kachomfanya huyu binti. Mbona chizi kama jana jipya? Vizuri Mungu akanionyesha mpenzi wake umekuja. Mwanangu hilo limeisha.
Sawa mama.
Hilo limeisha.
Lakini mama, naenda. Sije tukaja kulaumiana. Mwambie Mbolimboli sije tukaja kulaumiana.
Mwanangu hilo usihofu wala usijali. Umeelewa? Mimi kazi nitaifanya mwenyewe. Na mchumba wako utampata na mtaoana. Na ikibidi mwenyewe waozesheni.
Sawa mama.
Basi wewe karibu tena. No.
Shikamoo.
Hebu rudi pale. Hivi wewe unataka nini nakuuliza? Unanitafuta nini wewe mtoto nakuuliza? Eh? Mtoto gani mimi usisikie nakuuliza? Kila siku naongea swala moja, unielewa kwa ajili gani? Eh? Kwa tena na mpenzi wa mwenzio?
Mama basi ndio ushaanza tena.
Wewe kelele wewe. Mimi nimeanza. Hivyo nakwambia achana na yule binti kila siku usikii una maana gani? Eh? Mwenyewe kaja mwenye mpenzi wake hapa kuja kulalamikia kesi kila siku. Kisa wewe. Achie mpenzi wake. Kwa nini unielewe kila siku? Eh? Wewe mtoto gani usielewa?
Mama, kwa huyu mpuzi kumbe ndo kaja hapa kukuambia maneno yote hayo. Povu limemtoka kwa ajili ya maneno kama hayo. Naomba nisikilize mama. Ndema sio mpenzi wake. Ni maneno yake tu ya uongo mama. Anataka kutugombanisha. Mimi nampenda Ndema na siwezi kumwacha. Mwenyewe unajua hilo mama.
Wewe ishi hapo hapo. Unapenda mchumba wa mtu? Eh? Mwenye mpenzi wake afika hapa analalamika mpaka babu inamtoka. Mtoto anafuria mdomoni kwa ajili yako kwa nini? Eh? Nishakwambia kuanzia leo achana na yule binti. Sasa ole wako nikuone naye yule mtoto. Ole wako nikuone naye. Kwangu mimi simtaki.
Mama, kwa nini unapenda kunifuatilia sana mama? Tambua mimi ni mtu mzima. Nina haki yangu saizi mama. Na mimi nina majukumu yangu. Nina chaguo langu mama. Mimi nampenda Ndema.
Kele. Maana libisho lako hili kama hakuna ubongo kuna maji, mimi nataka nianywe hayo maji. Shenzi mkubwa wewe. Ndevu kama mbuzi wa yatima. Nyo. Kutoka usielewa wewe. Eh? Kama mtu mzima tafuta kwako muoe. Sio mpenzi wa mwenzio. Shenzi wewe. Nyo.
Mama mimi siwezi kuachana naye. Mama niache mama.
Odi, unisikie au? Odi unisikii? Au? Wewe kiziwi nakuuliza? Eh? Mishiki yako imeziba?
Sijaona mtu wa kumuitikia hodi.
Wewe nitaitabua na spoku. Umeelewa? Mkuto jioni mkuto kisilani. Sasa sikiliza. Hiko mimi akijanileta. Kichonileta hapa. We mtoto wewe. Sitaki mgande gande mwanangu. Mwanangu ana nini? Eh? Baba na mwanangu. Mwanangu hakutaki. Sawa eh? Nishamtafutia mchumba huko. Bongo la kusweke. Sio wewe. Si umenielewa?
We mzee unajisumbua, mwanao simuachi na nitaendelea naye kufa na kuzikana. Mchumba unajisumbua.
La! Punga!
Nikwambia hivyo.
Kwa mwanamke gani?
Mama mtu mzima una hata haya.
Eh?
Yaani umetoka huko kwako na kuja hapa kwangu kupiga makelele.
We!
Mtu mzima ovyo.
We! Tena ishi hapo hapo.
Niishi hapo hapo nini si umekuja uwanjani kwangu?
Kideba kuna godoro.
Siachani na mwanao, unalingia huo uchawi wako.
Wewe fanya wewe mchawi mwenyewe. Wewe ndio kaa nini kaguwe poli? Mimi mchawi naona wapi? Wewe kutoshika adabu yako.
Wewe mchawi, toka hapa nyumbani kwangu.
Na umeona jua ile chongo ya kidevu kama kona godoro.
Na mwanao ndo kashanipenda. Kama wewe unataka kuwa na mwanao, tuambie wana kijiji, mama mtu mzima wewe kutaka kutembea na mwanao inahusu.
Hey. Bibi we, nilivyo mzao kuwepo. Nilipoingia laba ukuwepo.
Hey! Hata mimi nilipozaliwa hukuwepo.
Umeelewa? Sina mtu kama wewe. Gauni refu kama kuna sheke.
Mwanao ndo kashanipenda.
Wewe!
Aihusu bibi. Search mwenyewe anakuja hapa.
Mwanangu wewe hakutaki na mimi ndo mzazi wake naye hakutaki. Chakula milioni.
Toka!
Ndio nishakwambia.
Angalia mama mtu mzima ovyo, unamtaka mwanao lale naye wewe.
Ndio kwenda huko.
Wewe.
Haikuhusu. Sasa kila mwanangu inakuhusu nini? Huku anakuwa na mayai yake.
Ah.
Wewe ajabu nini?
Kamuulize mwanao nimempa nini?
Kwenda huko.
Yo.
Mshenzi mkubwa.
Mama jitu zima unaingia mapenzi ya watoto inakuhusu.
Mdomo kachekecho.
Hilo.
Dada ukame.
Una taibu, nenda huko.
Wewe shika adabu yako.
Liangalie miguu pinde. Mwanao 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 mwanao.
Salama.
Ninachokuomba achana na Ndema.
Unamaanisha nini kusema niachane na Ndema? Kama sijakuelewa vile, unamaanisha nini kusema niachane na Ndema?
Achana na Ndema. Achana na Ndema. Hicho ndio ninachokuomba.
Labda nikuulize, wewe ni kaka yake, ni mjomba wake, shangazi yake, bibi yake au nani?
Mimi ni mpenzi wake.
Mau, maana kulitafuta maana kulipata. Hicho unachokitafuta Mau utakipata. Tafadhali fanya vyote usiongee kuhusu mpenzi wangu Ndema.
Kutoka na Ndema kweli wewe? Hebu jiangalie hivyo ulivyo.
Una hadhi ya kuwa na Ndema wewe? Au unaongea tu mradi kufurahisha kinywa chako? Sikiliza nikwambie kaka. Mimi ndo mpenzi wake Ndema. Tena ambaye natambulika. Ndema anaweza kuwa na mtu kama wewe, kapuku kama wewe, usiyejielewa. Kuoga kwenye mtihani, nenda zako huko. Tena naomba nisikilize Mau. Ukitaka nikufanye kitu kibaya, ongea lolote kuhusu mpenzi wangu Ndema.
Kati yako wewe na mimi. Kapuku nani? Wewe mpaka shati umekosa kufunga vifungo. Shati pia ukosa kufunga vifungo afu wewe hivyo kutoka na Ndema wewe. Wewe usiojielewa. Ndema ni wa kwangu mimi.
Sawa.
Ndema anatembea na mtu kama mimi mwenye hadhi zake. Wewe shati hujui kufunga vifungo mtaani, utamzalilisha Ndema ukipita naye. Hebu niangalie mimi nilivyo. Kwa hiyo kaa mbali na Ndema, nitakuja kufanya kitu kibaya Mbolimboli.
Sawa. Ongea yote. Lakini bado nakusisitiza jambo moja. Fanya kila kitu ila nikibaini chochote baina yako na mpenzi wangu Ndema, utajua mimi nani. Kazi unayo.
Hakuna kitu kama hicho. Wewe vipi bwana? Ndema ni wa kwangu mimi. Tena usinisumbue. Ndema ni wangu mimi. Nitakuja kufanya kitu kibaya kuhusiana na Ndema.
Mama. Samahani. Hivi mama, kwa nini umeshindwa kutumia utu uzima wako kuongea maneno yenye hekima na busara kwa mtoto wa watu? Yule binti mama, wewe amekukosea nini? Kakosea nini mama? Yaani mama, haiwezekani mama, binti wetu kufika tu unamvaa kwa maneno ya ajabu tena yenye matusi. Amekukosea nini mama? Mama yule mimi ni mpenzi wangu. Utu uzima wapo, utu uzima ndo machafu.
Kelele wewe. Hiyo unaongea na mamako, ongea na walako. Shenzi mkubwa wewe. Mdomo mrefu kama kopo la mbuzi. Jua unaongea na mamako. Shua ini wewe. Uongee na walako. Unaongea na mamako. Shenzi mkubwa wewe. Unaongea sana kama ufuta. Mimi nikuogope? Sikuogopi. Sasa sikiza nikwambie. Yule mkwe yule uletea mimi simtaki. Kwa sababu hana adabu, hana heshima. Sawa eh? Yule mkwe ni muuni. Watu wote wanalala mashambani huko. Niletee mkwe akosa adabu mimi hapa. Wa nini? Wa kazi gani? Niletee mkwe anajistiri, anastirika. Kiji kizao cha mdaweke wa nini kwa Jamila ana mkwe mwenye heshima zake. Jamila ana mkwe mwenye adabu zake. Niletee mkwe mimi kipepe. Eh? Wewe niletee mkwe anakosa adabu hapa.
Mama wewe huko ambao una adabu kakuonyesha dharau gani hapa? Sikakusalimia mama hapa.
Ndio nishakwambia.
Amekusalimia umemjibu jeuri.
Nishakwambia.
Mimi yule mkwe simtaki. Sawa eh? Yule mkwe simtaki.
Mama, tambua mimi ndo niliyempenda.
Mimi siwezi kukaa na mkwe anakosa adabu. Mkwe hana heshima yoyote. Ulete mkwe mimi kisilani wa nini? Kwanza mimi ndio kama
Mama, lakini tambua mimi ndo niliyempenda. Yule mtoto mimi ni mpenzi wangu mama, kuna
wewe. Shenzi wewe. Tena uwe na adabu. Unaweka kituo, unaweka springi. Pumbavu wewe. Nyoko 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 nyoko. Wewe wa kuongea.
mama ananipiga.
Nakupiga. Nisikupiga wewe nani?
Yaani ndio vile kwa sababu wewe mama yangu, lakini bila hivyo mama nakunyoshia kidole.
Kidole, kidole natoboa.
Lakini mama siwezi kumwacha yule binti.
Kidole hicho. Sasa shaka. Wewe. Lianzishe uone. Nisikupiga wewe nani?
Anakwambia ndio vile tu kwa sababu wewe mama yangu, lakini bila hivyo. We Mau! We Mau! We tutusa. Tutusa. We tutusa.
Kwani kuna nini? Jamani, kuna nini?
Nyanya. Mau yuko wapi? Kakako yuko wapi?
Ayupo ametoka, kuna nini kwani jamani? Kuna nini? Kafanya nini huyo Mau?
Mau! Mau!
Kwani kuna nini?
Mau! We Mau!
Kuna nini? Mau hayupo ametoka, kuna nini?
Wewe naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Mwambie Mau hivi. Mbolimboli alikuja. Mbolimboli alikuja. Anachokitafuta Mau mwambie atakipata. Anachokitafuta Mau atakipata. Ama zangu ama zake. Mwambie popote nitakapomtafuta. Kaamua kulianzisha. Mwambie alimalize. Akimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Amefanya nini tena huyo Mau?
Akinarudia tena wewe kimya wewe mtoto mdogo wewe pumbavu wewe kasoro mkia. Poa katonge la ndizi.
Amefanya nini? Amefanya nini? Mpaka kuelezea amefanya nini huyo Mau?
Amefanya nini? Nitakupiga mpaka nikuue wewe. Muone nywele kama tutaa viazi. Tena nyie wote damu moja nyie. Nyie wote wanga nyie. Mwambie kakako akimwaga mboga mimi namwaga ugali. Ubongo mimi simwagi.
Kwani huyo Mau amekosea nini? Amekosea nini huyo Mau?
Wewe.
Amekosea
Mwambie.
Mbali mbali. Mbali mbali namtaka.
Subiri kwanza. Ile panga vipi?
Namtaka mbali mbali.
Baba panga. Panga hiyo nakupa.
Ili panga la musu mbali mbali sio wewe mama, namtaka mbali mbali.
Panga.
Mbali mbali toka kwa ndani.
Baba subiri. Umekuja kwenye mji wa watu. Kuwa mstaarabu kwanza. Shida nini mwanangu?
Mama, nimekuja hapa sijaja kishari, nimekuja kiugomvi. Namtaka mbali mbali kama uko upo ndani. Mtoe mwana mbali mbali, mtoe.
Baba panga.
Namtaka mbali mbali. Nilikuja siku ya kwanza.
Baba panga. Panga.
Nilikufikishia ujumbe umpatie mwanao, hujashindwa kumwambia.
Baba panga. Baba panga hilo.
Bado mwanao anamfuatilia. Ndema wangu. Kwa
Wewe vipi?
mama niache. Mama.
Oya.
Mbali mbali.
Wewe vipi?
Mbali mbali.
Panga hilo.
Kuogopa? Mimi sikuogopi.
Mama niache.
Mama mshike. Mama mshike.
Mama niache.
Baba panga.
Mama niache.
Mshike wewe.
Mama niache. Mbali mbali.
Nafikiri mimi nakuogopa.
Mama, kama nataka ugomvi uishe tuachie. Mimi na mbali mbali ni mwage damu.
Unamwangalia mwanangu hapa.
Mama mwache.
Tuache mwage damu hapa ni
Sogea. Mama niache. Niache.
mbali mbali.
Unafikiri mimi nakuogopa?
Mama
Mama mshike. Mshike mama. Mama mshike.
mbali mbali.
Mshike. Mama.
Mama nimekwambia niache.
Hii ndogo.
Mama ugomvi ukuu. Mama, ukitaka jambo liishe msemo mbali tumalizane.
Baba sio vizuri.
Nimwagike damu julikane.
Mshike. Mwache. Mwache.
Mama.
We,
Mama.
Mwache, sogea.
wewe
Sogea wewe ninavyokutaka
Mama.
Ah!
na mimi naua.
Wewe acha nifanye nachokijua.
Mama mimi naua huyu. Mama mimi naua huyu. Mwache wewe.
Mama.
Pumbavu.
Mama niache.
Toka.
We, ndani.
Mama na nitamsosola,
Ndani.
Mama niache.
nitamtoa meno mimi. Pumbavu.
Mama nisema niache. Mama niache.
Bwana kimela kuogopa itakuandafia mimi wewe.
Nakwambia hivi.
Pumbavu.
Kama umekuwa toka nje.
Nani wewe? Pumbavu.
Toka nje kama nimekamilisha.
Nakwambiaje? Wakati umetumwa.
Na wewe mama ugomvi ukusi.
Umetumwa nakuuliza. Umetumwa umeagizwa. Eh?
Mama funga mlango.
Mtakuja kuwafanyia kitu kibaya, mtakuja kunisahau katika maisha.
Unataka kuzuia mtu mimi hapa? Mimi mwana gani nakuuliza?
Mtakuja kuwafanyia kitu kibaya, mtakuja kunisahau katika maisha yenu.
Wewe kwenda zako huko wewe.
Ndio nishakwambia.
Mshenzi mkubwa. Umetumwa umeagizwa. Eh?
Mama funga mlango.
Unataka kuzuia mtu mimi hapa?
Kitu kibaya, mtakuja kunisahau katika maisha yenu.
Mimi mwana gani nakuuliza? Hata sikiza kwambie. Kama umetumwa au umechelewa. Mimi ndio Jamila.
Mlango mama funga.
Unaelewa? Mimi ndio Jamila.
Mama, niache.
Mama umefunga Magufuli. Maana mimi nina hasira ukijua mama.
Na wewe nitakuonyesha.
Wewe uwezi.
Mama mimi nina hasira.
Mshenzi mkubwa wewe. Nakwambiaje uwezi? Hawa wajinga wenzio hao. Mke wa mundawala yule.
Nitaonyesha mwaka nitaonyesha mwaka huu.
Mke wa mundawala nakuuliza yule. Mshenzi wewe.
Kuna vipi mwana?
Kutoka bongo. Nakwambia mtu uwanjani kwangu hapa.
Mama kaondoka huyu.
Kaondoka bwana kutoka nje.
Ametoka.
Toka nje bwana. Mbavu zake kaondoka.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Rudi huko na wewe.
Yuko wapi?
Shenzi.
Yuko wapi mama?
Nguvu singepigana hapa.
Yuko wapi?
Nguvu singepigana. Eh? Nilikwambia mwanangu, tafuta mpenzi wako, tafuta mke wako. Umeona ya leo haya? Eh? Umeona ya leo nakuita?
Yaani mama, mimi mama nakwambia yule pale kanunua ugomvi. Mama ungeniacha hapa. Mimi yule pale nilikuwa naroba ndama, nilikuwa naleka peke yake, maini peke yake, figizi peke yake, kokosho miguu tulikuwa tunaenda kupikia supu leo hapo mama.
Niko kitu gani? Mbona kimbia ndani? Mbona kimbia ndani?
Nimekimbia. Mama tulinishika.
Ni kitu gani? Eh?
Mama ulinishika, ungeniacha uone.
Mtu kaja na mpanga hapa utakuelewa hapa. Mtu anawa mimi anashuhudia mwenyewe. Damu ziweke mwenyewe anashuhudia. Una kigani mwanangu? Nimeshakwambia. Achana yule mwanamke. Wewe kwa nini usikii mwanangu? Eh?
Lakini mama yule sio mpenzi wake sasa mama mimi ni mpenzi wangu.
Wewe mpenzi wako yule.
Mama mpenzi wangu.
Eh!
Yaani shukuru Mungu, mama ulinishika. Usingenishika.
Jamani, mwenye kuzaa sio huyo mtoto. Mimi ningekuwa kwa hadi kuchinja. Huyo huku nimeshakuchinja, nini cha kuchinja? Lakini binadamu nakupeleka wapi lakini?
Sawa. Sawa mama, mimi najua ni maneno yako yenye hasira. Kama mimi ningekuwa kuku wewe ungekuwa nani? Sasa leo ungekuwa ushaanza kuliwa kwanza. Punguza hasira bwana mama.
Sitaki. Sitaki huyo ndema wenu, sio ndema.
Utakufa na pressure mama.
Mimi simtaki ndema wenu. Hey! Mkuchoje kwa mimi kama na pi. Jamani.
Ndema. Ndema. Ah, huku sio kwema. Ila kuna mambo tu hayapo sawa kwa upande wangu. Ujue Ndema, hapa nilipo kichwa changu kimekuwa na maumivu mazito sana. Sielewi kabisa. Nimekuwa ni mtu mwenye maumivu na sijui hata nini tatizo. Ah, Ndema, nadhani unatambua kwamba nakupenda, tena nakupenda sana tu. Lakini Ndema, wewe sio kunifanyia haya ambayo unanifanyia.
Nakupenda pia.
Ndema, wewe sio kufikia hatua ya kutaka kuumiza moyo wangu. Labda nikuulize kitu kimoja Ndema. Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Mau? Kiukweli dunia yote ni kama imenielemea. Lakini hivi kweli mpenzi wangu wewe kutoka na Mau kweli?
Mau?
Sasa ninapokuambia Mau inamaanisha umjui au unafanya masiala?
Yaani unanichanganya manake wewe Mau mimi sina mahusiano naye. Unaniambia habari ya Mau ndio maana nashangaa. Mboli mpenzi wangu, mimi sina mahusiano na Mau. Sina mahusiano naye kabisa. Kwani kimetokea nini?
Naomba nisikilize Ndema. Mau alifungasha mbaliga zake mpaka nyumbani kwa mama yangu. Kafika pale bora angeenda kwa busara. Kashika panga unajua wewe panga tena lenye makali huku na huku. Akimwambia mama yangu maneno makali, oh Mboli Mboli kamchukua mke wangu mpenzi wangu Wandema, Mboli Mboli anagombanisha mahusiano yetu. Mimi na Wandema tumetoka mbali toka tukiwa wadogo mpaka tumefikia wakubwa. Mimi Wandema namjua. Hajaishia hapo. Akakutana na mimi njiani. Nusu anikate miguu yangu. Akanikata mpaka shingo. Lakini ndio hivyo tu, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio hivyo kaniumba, basi nikaumbika. Lakini kiukweli mimi naumia, nina maumivu katika moyo wangu. Ndio mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Baliga mmoja yule kula kwenye hajui kuoga hajui kweli.
Sina mahusiano na Mau kabisa, na wala hajawahi hata siku moja kunitamkia neno la kimapenzi. Ndio maana nakwambia sina mahusiano naye.
Ndema, inawezekana vipi? Inawezekana vipi hiki ambacho wewe unakiongea?
Inawezekana bwana, nyinyi ni vijana, inawezekana kuna kitu mmekoseana, lakini sio mimi.
Ah. Yaani tukoseane tu. Kwa hiyo unataka kuniambia Mau nali taila akili hana. Alopoke tu. Kwani hapa kijijini tuna Ndema wangapi? Tuna Wandema wangapi hapa kijijini kama sio wewe tu? Naomba nisikilize. Kama umenichoka mama, bora niambie basi. Mbona unanifanyia hivyo lakini Ndema, wakati unajua mimi nakupenda lakini.
Hebu niamini basi, hata mimi nakupenda pia. Sina mahusiano na Mau na hajawahi kuniambia kitu chochote kinachohusiana na mapenzi.
Sawa. Basi tufanye jambo moja. Mimi nimekuelewa tena nimekuelewa sana tu. Ila naomba tambua kitu kimoja Ndema. Endapo nikibaini jambo lolote lile linalohusiana baina ya wewe na Mau, tutagawana majengo ya serikali mama. Tutachagua hapo, tutachagua tu. Mmoja ataenda jela, mwingine mochwari. Ila mimi nitaenda hata jela maana kule watu wanaishi.
Tenda wote.
Ah, wewe unaweza ukafa. Ah, tuachane na hilo.
Niamini bwana.
Mimi wacha niwahi nyumbani kwa sababu mama kuna kazi alinipa. Aliniambia nipitie ofisi ya kitongoji pale.
Kuna hati zake za kile kiwanja cha bondeni kule.
Kule
Kile kiwanja kipya kile ambacho hata mwaga kina maana kilikuwa kina hati. Sasa nataka kuna hati alikuwa nayo, sasa nataka kaliniwa hati nyingine. Sasa nataka kuna sehemu nataka niende nikazijaze jaze. Kwa sababu mimi ndo baba tena nyumbani.
kabisa. Ila mimi napika.
Haya. Sawa. Hebu acha mimi niende nyumbani kwanza. Alafu jioni nitakuja. Nitakuja kula baadaye.
Ushaanza.
I love you.
Bye.
Dada. Dada. Jikoni.
Niko jikoni tunaandaa. Karibu kaka.
Ah, vipi?
Karibu.
Unakwenda.
Bado ndio nipo naandaa huko.
Hebu nikupe. Ndani.
Nimeandika chungu cha ugali.
Njaa.
Dakika 2 tusubiri. Inaiva sasa hivi.
Ah, bwana.
Alafu kaka, ulivyokuja
Kuna nini? Bora hiyo njaa.
kuna taarifa nimezipata.
Taarifa gani tena dada?
Hivi kwa nini unamsumbua sana Mbolimboli?
Mbolimboli?
Mbolimboli huyu huyu, kwa nini unamsumbua sana? Mbolimboli huyu huyu. Wewe una mahusiano na Ndema?
Hapana, sina mahusiano na Ndema. Hapana dada.
Sasa kwa nini unaingilia kwenye mahusiano yao? Kwa nini unaingilia kwenye mapenzi yao? Hivi ingekuwa wewe una mpenzi wako alafu Mbolimboli anakuja kukuharibia, ungefurahi?
We, mimi nisingekubali. Ila dada, mimi nafanya hivyo kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Wandema sio mpenzi wangu kwanza. Alafu mimi nataka nitetee vile vitu ambavyo vinavyopotea.
Kwa nini unaingilia mapenzi yao?
Dada, usilolijua ni sana usiku wa jua. Mawazo yako wewe na mawazo yangu mimi ni tofauti, na akili yako wewe na akili yangu mimi da haziendani kabisa. Mimi na Wandema sio wapenzi. Mimi nipo kutetea vitu vinavyopotea bila mtu kujua, ila kwa hiki ninachokitafuta nikija kukipata, wewe ndio utakuja kujua nilikuwa nina mpango gani na Wandema na Mpolipoli. Sijui umenielewa dadangu?
Sawa, nakuelewa.
Haya, mkakorofishe bwana. Njaa ni uma.
Haya.
Watu nao. Yaani salamu zinafika kwa dada.
Mau, sijaja hapa kwa ugomvi. Nimekuja hapa kwa heshima na busara zote. Sababu za kunileta hapa ni kuhusu ugomvi wetu kuhusiana na Ndema. Na chanzo cha ugomvi wetu ni mapenzi tu, hakuna kitu kingine. Siku zote katika ugomvi wetu ninapokuwa nakutana mimi na wewe, umekuwa ukiongea kauli hizi mbili. Ndema umetoka naye mbali, ni mpenzi wako. Ndema ni mchawi, niachane naye. Katika kukaa kwangu na kuchunguza chunguza kwangu, kiukweli nimekuwa simuelewi Ndema. Na nimeanza kumuhisi tofauti na fikra zangu. Kiufupi tu nimeanza kuamini yale maneno yako ambayo ulikuwa ukiniambia kwamba Ndema ni mchawi. Unamaanisha nini? Na pia unaposema Ndema mmetoka naye mbali, hapo ndipo napotaka kujua kama Ndema mmetoka naye mbali, huo uchawi Ndema aliupata wapi? Maana nimekutafuta kweli kweli, nimeshuka hadi bondeni kule kwa babu yako kule kwenye miembe kule, nikaenda hadi kule chini kwenye shamba la minanasi kule. Kule kuna ndugu yako nikakutana naye, ndio akaniambia uko juu kwenye matofali. Nikaona wacha niende huko huko.
Mbolimboli, ningejua fika kwa utafika. Mimi na Ndema hatuna mahusiano yote ya kimapenzi.
Na wala simtaki Ndema.
Yaani sijakuelewa vizuri hapo. Yaani unaposema Ndema hauna mahusiano naye ya kimapenzi, yani unamaanisha nini?
Ila nilifanya vile kwa kusudi la kukusaidia wewe. Kipofu unapita njia ambayo huioni kwa mbele yako kuna hatari.
Na kuhusu uchawi vipi nao? Kwa nini unasema Ndema mchawi? Na inakuwaje Ndema ni mchawi?
Nataka kufahamu Ndema kwaje mchawi? Ilikuwa hivi.
Aha. Sasa hapo ndipo nimepata picha. Hapo nimepata picha, ndipo najua sasa kwa nini mama anamchukia sana Ndema. Sasa hapo nazidi kuumiza sana kichwa changu. Naomba nisaidie Mau. Tena nisaidie sana. Nitafanya nini sasa ili niepushe ugomvi baina ya mama yangu na Ndema?
Mbolimboli, kuna vitu viwili unavyovipenda kati ya mama yako na Ndema. Unatakiwa uchague mmoja wa kubaki naye. Ili umalize tatizo, lazima umuite Ndema ukae naye chini, aachane na migogoro ya lile shamba. Bila hivyo utampoteza Ndema au mama.
Sawa. Mimi nimekuelewa Mau. Tena nimekuelewa kiundani zaidi. Ila kichwa changu kinaniuma. Sijui nianzie wapi kuhusu hili. Lakini nitamtafuta Ndema nikae naye chini, nimueleweshe vizuri kuhusu hili. Lakini pia nitakaa na mama naye pia nimueleweshe kiundani kuhusu hili. Alafu atakaponipa majibu nitakutafuta ili nijue wapi tunaanzia. Lakini sijui kama jambo litakuwa ni lepesi kama mimi ninavyofikiria.
Sawa.
Mau, wacha nikukimbie.
Hamna shida bwana.
Wewe endelea kupanga matofali.
Nimpelekee Malaeli kwenda kasi. Kidogo nyumba kidogo ya fadhali. Lakini chani zake zile sio za kuvunjika. Lakini hii kama hii suka inafaa ni kile kwa suka Malaeli. Dai. Suka kwa mgumu na huu micheni na katika yenyewe. Ifanye. Najitahidi hapa mkeka hapo. Ukishinda nimpelekee Malaeli kwa akanisukia. Maana jua hili kali chani linavunjika. Karibu bangu wewe. Na nilikuwa nakuwazia hapa najua hili nikasema katokomea wapi tena? Unajua ilivyokuwa kali.
Mama.
Baba za kuta mwanangu.
Salama.
Umeshindaje? Hangaiko yako babangu huko.
Mama hangaiko salama. Kuna kitu nataka nikwambie. Lakini naomba niahidi kama hutokasirika.
Aka nisikasiriki. Ila tu ukinichefua basi mizimu yangu akijapa ikisiama ndugu yangu wanashindika. Ila aka mimi hata sigombani na wewe mwanangu, basi ukasiriki mwanangu. Wewe zungumza tu mwanangu. Zungumza tu. Usikasirika mwanangu. Pengine ndio peke yako mwenzangu.
Mama, kwa nini unamchukia sana Ndema? Kwani kuna nini kinaendelea baina yako wewe na yeye?
We kelele. Mimi masuala ya Ndema hayo mimi sitaki kusikia. Na ugomvi baina ya sisi nani mimi sitaki kuusikia. Mwenyewe sijui. Sitaki kuusikia. Kwa sababu ile familia si watu wazuri. Ile familia kwanza ni wawanga wale. Wale ni wachawi wale. Wale wanapaa usiku mwanangu. Ni wasitaki hata kuizungumzia. Mimi walichonifanyia wale nakijua mimi mwanangu, ila hayakuhusu. Wewe bado mdogo. Unaelewa sijui? Sitaki kusikia zile habari. Nitaikata ipua. Hii pua mimi nitaikata hii. Maana huelewi. Kwani mwanangu huelewi kila siku swala moja ndio hilo? Sitaki kusikia habari hizo. Sitaki kusikia habari za wale kina Ndema. Ongea mengine.
Mimi nataka kujua kwa nini mama una ugomvi na Ndema? Na kingine mama, kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe hapo na mama Ndema? Mama, mbona umekuwa na hasira sana na familia hiyo? Kwa nini usiachane nayo tu mama? Eh?
We. Kuhusu mwanangu, wewe tufanye tu ya kwetu. Ya wale wa familia ile kule sitaki hata kuielezea, na sitaki kuisikia ile familia ilichonifanyia mimi.
We Mambolimboli, Mambolimboli. Hivi wewe una matatizo gani eh? Mwanamke ana matatizo gani mpaka ukaona unidhulumu mpaka wa shamba? Hatua zimeingia kwangu lakini umeamua uzichukue wewe. Una matatizo gani wewe? Kwani wewe nikuogope nani hivi? Nakuuliza wewe. Angalia macho yake madogo kama tundu za wapi vile. Una matatizo gani? Ninachoongea usikilize.
Umemaliza?
Mimi sijamaliza hapa, naongea mpaka asubuhi. Wala sichoki.
Habari za kwako kwanza.
Sijaziandika habari za asubuhi.
Utokako.
Sijui ninacho nilichofuata hapa kwamba kule kwenye mpaka ukaondoa hatua zako.
Hivi unajua umekuja kwenye uwanja wa mtu?
Uwanja wa mtu, uwanja wa mtu kaburi bwana, uso uwanja wa mtu.
Sikia nikwambie. Usiwe ndivyo kwenye mazia na kuogopa. Upo? Kidevu kako na madafu.
Hivyo hivyo tutaramba, tutaramba.
Sawa? Sikia nikwambie.
Haina shida, tutayaramba hayo madafu.
Umenielewa? Ndio nishakwambiaje? Lile shamba utaniachia? Upo? Na kama ukibisha uliza mdaula nzima, Jamila ndio nani? Huu mziki ulioingia 770. Nitakukomesha. Na hata ulifanyi.
Ndio nakwambia hivi, shamba huwezi kulichukua. Kama wewe unajua mbele, mimi najua nyuma. Tutakomeshana. Simwogopi Jamila, simwogopi kichefuchefua wapi mpaka utautoa rafiki yangu. Yaani siogopi lolote kuanzia sasa hivi.
We!
Mimi kunikomesha huwezi Jamila, kama wewe Jamila, kama mamilioni mdaula ndio kunikomesha, hunikomesha.
Umenielewa eh?
Pale mpaka utanipa. Kama wewe unajua mbele, mimi najua nyuma, sikuogopi.
Nakwambiaje? Ule mpaka sikupi na lolote ufanyi.
Utatoa, utatoa, naweza kufanya watu waje kwa mimi nimefika, mimi nimefika.
Umenielewa? Fanya. Wewe si mwanamke, fanya. Sio kuja kwangu, fanya. Fanya. Sikia nikwambie. Sawa eh? Uangako peke kule sio kwangu. Sawa eh? Huu mziki ulioingia 970.
Yale uwanja.
Nakwambia kelele.
Mimi wewe ukijua mbele, mimi najua nyuma. Pale lazima tutagawana.
Nakwambiaje? Umejua nyuma, umejua mbele, unajua nini?
Ndio nakwambia kila nikufuate sema. Ndio nakwambia hivi, yani hapa naondoka, nikirudi mziki wangu utaujua kama mimi nani.
Nakwambiaje? Tena huko nimejipanga.
Eti nimejipanga.
Nitakukata shingo yako hiyo.
Nitakukata wewe mshenzi mkubwa.
Mshenzi mkubwa. Kwenda huko.
Eti kwenda huko.
Muone vile. Shefa kwa baba. Tena bahati yako sana. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Kija kazi. Na kutuma mara moja. Uende kwa mama Ndema. Ukamzuru. Aniachie haki yake iwe haki yangu mimi hapa. Nipate kuitawala. Mdomo wake ukafe yote. Na kafe naye mwenyewe apotee, nisimuone wala nini. Na kutuma kufanya kazi kwa usahihi. Nataka ile shamba la Mandema iwe haki yangu. Sitaki anisumbue wala nikelekele. Nakosa usingizi kwa ajili yake. Sasa nakutuma uende ukamzuru. Tena apotee na mdomo wake ule. Nakutuma uende. Asante sana kijakazi wangu. Nenda kaumize mara moja Mandema. Mdomo tu. Kwisha habari yake. Fanya kazi kwa usahihi. Sitaki kuisikia hii familia. Tuongee mambo yetu mwanangu.
Na vipi kuhusu yale mashamba sasa? Kuna ugomvi gani nako?
Yale mashamba yaache kama yalivyo. Nishakwambia wewe kalime, ila mwisho wa mpaka wetu wewe mwanangu ishia. Usitaki kuyajua yote ya dunia. Dunia ina mambo. Subiri umri wako kifikia mwanangu, mimi nitakwambia. Lakini usiwe na haraka mimi ukanitajenga moyo, si mashamba, sijui nani. Sitaki.
Lakini mama, kwa nini msimalize tu tofauti zenu?
Zipi?
Hizo hizo mama za kumchukia Ndema. Tambua ya kwamba ule pale hana mama saizi. Kwa nini usimchukue kama mwanao mama?
We. Ipo yako unaitaka uitaki ipo. Ipo nitaivuta hii. Nikwambie. Nimesha kama sitaki kusikia habari za ile familia. Wanataka kunikasirisha eh? Kama lazima ndio mamake. Wazazi yana mimi ndio mamake. Sitaki.
Shaka sitaki kusikia habari za yule binti. Sio, umenielewa?
Ndio.
Wewe ni mdomo wako mdomo mrefu kama kwapa huo. Sitaki kusikia habari za yule binti. Umeelewa sijui?
Ndio mama.
Sipendi kulisikia. Ongea mengine. Hilo silitaki. Ishi familia kama ilivyo. Familia sio watu wazuri wale. Kesi mimi nakwambia familia sio watu wazuri, ile familia si watu wazuri mwanangu, tena ni watu wabaya. Kweli kweli mimi nikwambia wewe unazimia. Ile familia ilivyo kwa watu wabaya. Sitaki kuizungumzia. Angu, nishakwambia. Nataka mke mwingine.
Sawa.
Shi hapo hapo. Kwambie hivyo. Mdomo kaa kwapa huo. Kwa haya tu. Wewe chokonoe tu.
Sawa mama. Ugali upo ndani?
Wewe mwanangu upo gani na kisambu? Ile kisambu yote mafuta tu mwanangu. Sasa watu wamezaa lakini mimi nimezalika. Mtoto kelele kama mfuko wa shati. Kaka mbele mdomo mrefu kama mdomo wa kwapa. Nipishe mimi.
Mama. Na ugali upo ndani?
Kale kula ugali na kisamvu. Kibakia hapo nimekitia mafuta mimi nimekuwekea pale uje kula. Kuuza maswali kwa tuko mahakamani. Hey, nipishege. Maswali ya bungeni huko Dodoma. Mheshimiwa maji lini kesho? Sio kujiuliza mimi suruali kama mashine.
Kile tuko hivi, ulivyonisaidiaga kule porini nilivyong'atoka na nyoka. Ndio urafiki wetu kaanzia pale. Lakini Mwenyezi Mungu kajalia urafiki wetu umedumu mpaka tumefikia hatua ya kuwa wapenzi. Lakini pia wote tumekulia katika kijiji kimoja. Sasa kama mapenzi yetu yamedumu kwa miaka yote hiyo, inawezekana vipi mtu wa pembeni akaja akavunja mapenzi yetu? Mimi nina jambo mpenzi wangu. Mimi najua mama yangu ana chuki kubwa sana na wewe. Tena sana sana sana. Lakini natambua na wewe una hasira kubwa sana na mama yangu kwa yote ambayo amekutendea. Na mimi hakuna kitu kikubwa ambacho nimekiona hapa katikati kinachosababisha ugomvi wa wewe na mama yangu zaidi ya viwanja vile yale na ule ugomvi wenu wa mashamba pamoja na mimi hapa. Sasa mimi niombe kitu kimoja. Chana nayo tu, eh? Ugomvi uacheni.
Ugomvi wangu mimi na mama yako haukuhusu. Kama ni mapenzi yetu tuendelee tu na mapenzi yetu, sisi tumependana.
Sawa, mimi najua hilo. Lakini tambua ya kwamba hizo chembe chembe za ugomvi ndizo zinazosababisha haya yote haya. Kwani ifikie mpaka hatua kutaka kuuana kweli kwa ajili ya viwanja?
Yaani wewe laiti ungejua ninavyomchukia mama yako. Mama yako kamuua mama yangu. Naanzaje kumpenda? Naanzaje kumpenda mama yako kati kamuua mama yangu? Sababu ni hicho hicho kiwanja.
Sawa, sawa. Basi fanya hivi. Basi chagueni kimoja basi. Muache mashamba au muache mamangu awe huru. Muache mamangu awe huru kwa sababu mimi ninachojua, tuache ugomvi wa wazazi, wagombane wazazi kwa wazazi. Wewe usiingilie.
Unasema hivyo kwa vile mama yako yuko hai unamuona eh?
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo kabisa. Maana yangu mimi ni kutaka kuepusha hizi dhama, kwa sababu mama yangu ukimwacha akiwa huru, hatuweza kukufuatilia tena.
Nishasema ugomvi wangu na mama yako hautokwisha mpaka nahakikisha na yeye anakufa.
Sasa usiongee hivyo, usiongee hivyo sasa, usiongee hivyo. Uone hata kama jamii inasikia, uone kama watu wanaweza kukusikia kauli zako unazoziongea. Kwani ifikie mpaka hatua kutaka kuuana? Acha hizo basi mpenzi wangu. Watu, angalia hata majirani, sio unaongea tu, unajua maneno yanaumba.
Unaogopa watu kwa vile mama yako yuko hai eh?
Sina maana hiyo, sina maana hiyo. Lakini kwani usiachane naye tu mpaka mfikie hatua kubwa kama hiyo?
Nimekwambia sitaki ugomvi wako na ugomvi wangu mimi na mama yako uache. Kama na wewe unaamua kumsupport mama yako, endelea kumsupport. Mimi ugomvi wangu na mama yako uko pale pale.
Basi sawa. Ugomvi wenu uendelee. Basi haya mashamba acheni, maana mimi naona ndo ana ugomvi. Hizi kesi za mashamba hizi mziache. Hizi ndo tutakuja kuondoa hizi chuki zote ambazo nyinyi mnagombana. Basi, basi mama, basi. Basi mamangu. Basi. Basi. Mimi basi yameisha. Siongei tena mama, ha? Mandema wewe tena jamani, ukasirike wewe. Basi, basi. Usifikie huko basi.
Nimeokota kidude na wanangu doli doli, nimeokota kidude, yani kama salisali, nimeokota kidude.
Nipenda mwenyewe, sio kama nilimposti yeye. Jogo la shamba kanipenda mwenyewe.
Hivi kaka, mmefikia wapi na yule rafiki yako?
Bwana mimi na Mbolimboli sasa ni marafiki wakubwa sana. Yaani hapa kijijini huwezi kuwaamini kuwa sisi tulikuwa na ugomvi. Na bwana Mbolimboli?
Kweli?
Hey.
Kweli kabisa?
Niamini?
Sio kwamba sikuamini, lakini nataka niambiwe tu ukweli.
Yaani hiyo dadangu ipo clear kabisa. Mimi na Mbolimboli sasa hivi ni marafiki, yani hawezi kufanya kitu bila kuja kunifuata mimi. Sasa hivi tunapanga kila jambo hatua kwa hatua, tunashirikiana.
Serious kabisa?
Niamini dadangu. Yaani sasa hivi mimi na Mbolimboli mtu kumwambia kama zamani tulikuwa na ugomvi hata amini kama yani kama tulikuwa tuna mpishano maelewano
Ugomvi sio mzuri kwa kweli. Ugomvi sio mzuri kabisa.
Wewe acha.
Odi.
Karibu.
Oh, Mbolimboli.
Odi.
Karibu bwana.
Asante bwana.
Karibu kaya.
Karibu mkae hapa.
Asante bwana.
Za huko nabii.
Hauko kwema ndugu yangu. Sasa Malo, nilikuwa nimekuja hapa rafiki yangu kuhusiana na swala lile tulikuwa tumelongea asubuhi kule kwenye matofali.
Ndio.
Sasa mimi nadhani hapa sio sehemu sahihi. Tusogea pembeni kidogo tuweze kuongea.
Sawa, hakuna shida.
Haya.
Dada.
Dada, tuko pembeni hapo mara
Subiri niongee na bwana
Haya, sawa.
moja.
Mbolimboli kidogo hapa. Bwana Mbolimboli.
Sasa ndugu yangu. Malo, nimekuita hapa rafiki yangu ni kuhusiana na lile swala ambalo tulikuwa tunaongea asubuhi pale kama nilivyokudokeza. Kiukweli nilipofika nyumbani nimejaribu kukaa na mama na nikamwelezea kiundani kabisa kuhusu hili swala la Ndema, hata wazazi wake. Lakini pia nikajaribu kukaa na Ndema pia. Nikajaribu kumuelezea naye kiundani kabisa hili swala. Lakini kati ya watu wote wawili hakuna hata mtu mmoja ambaye ameonyesha ushirikiano. Kila mmoja ameonyesha hasira na chuki za kumchukia mwenzie. Mama kaonyesha hasira kwa mama yangu na mama yangu kaonyesha hasira kwake. Sasa nikaona kabisa kwa hili swala nikisema nilifumbia macho mimi kama mimi litafika pabaya. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu hapa kijijini, na wewe ndio mshauri wangu kwa sasa, japokuwa tulikuwa tuna vile viugomvi lakini tulivimaliza pale.
Kweli kweli. Sawa. Ndio.
Nikaona basi wewe ndio mtu pekee wa kuja kunishauri tena hili. Asubuhi nipatia ushauri. Nikakwambia nitafanyia kazi, lakini ule ushauri mimi kwa upande wangu naona kama nimeshindwa. Kwa hiyo nimekuja kwako, hebu fanya nisaidie tena. Unipatie tena mawazo mengine ili nione natatua vipi ili mambo niyaweke sawa ndugu yangu.
Mbolimboli. Kama ulichukua hatua kwenda kumuuliza mamako naye amekataa. Ukachukua tena hatua kwenda kumuuliza Wandema naye amekataa. Jua kabisa katikati kuna ugomvi mkubwa sana. Mimi cha kukushauri, katika hao watu wawili anatakiwa aondoke mtu mmoja. Kati ya Wandema na mamako mmoja lazima apotee. Japokuwa mama ni muhimu na hata mpenzi wako naye pia ana umuhimu kwako, ila unatakiwa Wandema afe, wewe ubaki na mama. Kama wanawake wapo wengine utapata, ili umalize hili tatizo. Bila hivyo, rafiki yangu, hili tatizo halitokwisha, na wewe utabaki kila siku kwenda huku kwenda huku, hutopata mwafaka. Hicho kinachotakiwa, Wandema afe, ubaki na mamako. Kama wapenzi wamejaa kijijini, wasichana wazuri tu.
Sawa. Sawa. Ushauri wako ulionipa ni mzuri kutokana na mawazo na fikra zako jinsi zilivyokuwa zimefikiria. Lakini sikutegemea kama rafiki yangu nitakuja kwako ili unitukane. Maana haya kwangu mimi ni kama matusi.
Mbolimboli.
Sikutegemea kama rafiki yangu nitakuja kwako uniingize kwenye dhambi. Maana hii kwangu mimi ni kama dhambi. Nawezaje kwa mikono yangu mimi nikamwangamiza mtu ambaye nampenda? Kweli nikamwangamiza Wandema, Wandema wangu, wa thamani yangu.
Ah bwana.
Mboli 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 mboli. Sawa, Wandema unampenda, ila kwa ajili ya kuokoa maisha yenu lazima Wandema afe ili wewe ukae sawa na mama yako. Huwezi kuchukua wewe kisu au panga uende ukamzuru Wandema hata siku moja. Wewe sio utakeua. Unachotakiwa hapo mmoja apotee ili kwa usalama wenu. Ila kuhusu kuua, hizo dhambi za nini?
Sasa
Wewe huwezi kuua.
inawezekana vipi? Tambua Wandema, Wandema mimi ni thamani yangu ya ngama. Wandema mimi ni kila kitu kwangu. Hapo unavyoona pumzi yangu inavyotoka, harufu yangu inatoka Wandema, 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 Wandema. Na hata pia ukitazama mboni za macho yangu, pindi ninapotazama ndani unaona picha ya Wandema. Lakini sio hicho tu, mapigo yangu ya moyo yanavyokuwa yanadunda ile tu tu tu, kila dakika moja inataja harufu ya Wandema, na kwenye tumbo langu pindi ninapokuwa na njaa linavyounguruma, basi pindi ninapomwona Wandema, Wandema njaa yangu mimi naisha. Wandema ndio kila kitu. Wandema mimi ni thamani yangu ya ngama, siwezi nikafanya kitu kama hicho. Mimi nikajua kwa kuwa wewe ni rafiki yangu utakuja hapo kunishauri labda Mbolimboli mchukue Wandema muondoke hapa kijijini mkaanze maisha sehemu nyingine, labda ushauri huo labda pia ungenisaidia, lakini sio kumwangamiza Wandema.
Kama umeona swala la kuondoka hapa kijijini kwa umetatua tatizo, sawa, nenda. Ila mimi ninachokushauri, ukiondoka hapa sio kwa umetatua tatizo. Tatizo lipo pale pale, ndio kwa hukufanya kitu.
Si pia itakuwa ni suluhisho kwa sababu tutakuwa tupo mbali na mama.
Hapana, hapana, hapo itakuwa hujatatua tatizo. Kwa wewe unachotakiwa kufanya, Wandema afe. Kama basi, kama mpende mamako, muue mamako, ubaki na Wandema ili mgogoro uishe. Huo ndo msaada wangu. Muue mama, ubaki na Wandema, si ndo ana umuhimu kwako?
Yaani ni sawa sawa mimi nikwambia wewe kamuue dada yako.
Wewe Wandema ana thamani na hutaki adhurike, muue mama yako ambaye hana thamani. Ndio hivyo, yaani hapo utakuwa umetatua.
Malo, maana mimi naona tunakoenda tunaelekea kwenye ugomvi. Sasa tufanye hivi.
Sio gomvi.
Mimi nilikuja kwako kuomba ushauri tu, na ushauri wangu umeonekana kwako, umenipa ushauri ambao wewe kwenye mawazo yako umeona ni mzuri.
Ndio.
Sasa na mimi acha nifikirie kile ambacho nimekifikiria. Mimi naenda kwa Wandema, naenda kumchukua, mimi naenda kumwambia tuondoke hapa kijijini, tuyaache haya maisha.
Sawa, wewe nenda kawamuona hiyo ndio utamaliza tatizo. Mimi sina cha kufanya rafiki yangu.
Sawa, wacha mimi nifanye hivi.
Kama Sterling wewe ndio Sterling unataka umalize mchezo. Wandema na mama.
Hilo ndio nilokuwa lisahau.
Kazi kwako baba. Kazi kwako baba. Hayo.
Maluya.
Oh, mbali mbali.
Yeah. Haya bwana, acha mimi niende bwana.
Hamna shida bwana.
Malu bwana. Bwana wewe.
Hamna tatizo lolote bwana.
Kweli?
Si wajua si vijana tena tumeenda. Si wajua.
Haya.
Hamna kitu bwana kinachoendelea.
Kama hamna kitu sawa.
Hamna.
Ei, mizimu ya mama yangu, nimekuja hapa kuomba haki yangu ya kiwanja aliodhulumu mama Mbolimboli. Niko hapa kuomba haki yangu nilodhulumiwa na mama Mbolimboli na kutuma kwa mama Mbolimboli. Kama kweli ni haki yangu, nenda kamzuru. Kama si haki yangu, basi usimzuru.
Mama. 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 Nini mama? Najua mama.
Mama, mimi najua kila kitu. Mama, najua kila kitu mama. Mama, mama usiniache mama. Mama, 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 mimi najua kila kitu mama. Mama. Mama! Nisaidie! Nisaidie!
It's Republic.
Aniko na meneja yake Mafufu Uchu mpya. Nimempata kipendalo, so mwingine mama yeyo. Nimempata kipendalo, so mwingine mama yeyo. Nimempata kipendalo, so mwingine mama yeyo. Nampenda yeye, namjali yeye mimi. Oh. Nampenda yeye, namjali yeye. Baada ya matusi, dharau, masimango, mpaka moyo wangu ulikufa ganzi.